Tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Katika kutembea kwenye banda letu amezungumzia mawazo mbalimbali au ametoa ushauri na maelekezo mbalimbali. Kubwa ni kwamba kuna vijana wanaokwenda kujiunga na mafunzo ya JKT ambao wanajifunza, licha ya kujifunza ukakamavu, wanajifunza pia masuala ya ufundi wa aina mbalimbali ama masuala ya uzalishaji. Sasa amezungumza juu ya kuona namna gani VETA inaweza ikaingia makubaliano na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia hilo Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuwasaidia hawa vijana ili anapotoka kwenye mafunzo hayo awe na ujuzi ambao unatambulika. Akazungumza swala la accreditation. Sasa basi, Mheshimiwa Waziri amezungumza kitu cha msingi sana, na sisi VETA tunaona kuna manufaa makubwa kama makubaliano hayo yataingiwa, kwa maana ya kwamba vijana wanaweza wakatumia muda wao wa mafunzo miezi kadhaa wakajifunza ukakamavu na uzalendo, lakini miezi mingine wakajifunza ufundi stadi katika maeneo mbalimbali na wakatunukiwa vyeti, ama zile program za mafunzo zikawa accredited na kiasi kwamba baada ya mafunzo pia wakapata vyeti. Kwa hiyo hata anapomaliza mafunzo ya JKT akirudi mtaani asiwe mtu ambaye anabakia tena idle, akabakia tu na ule ukakamavu na masuala mengine ya kujua masuala ya kijeshi. Awe na ujuzi ambao ataweza sasa kuutumia kuzalisha mali, kufanya vitu vya aina mbalimbali, ambayo itawasaidia sana vijana, kwa sababu wengi wao kwa sasa wakishajifunza huko, kwa sababu ya kukosa cheti kinachotambua hayo mafunzo, unakuta hata kupata fursa za kuendeleza huo ujuzi wao inakuwa ni changamoto. Lakini pia wengi unakuta wanaamua sasa kusubiri tu, ama imepatikana kazi ya ulinzi kwenye kampuni ya ulinzi, ama zimepatikana kazi za majeshi, labda uhamiaji, polisi, sijui magereza, wanakuwa hawana fursa pana. Lakini kama wakipata yale mafunzo yakipata ithibati na wakatunukiwa vyeti baada ya mafunzo, itasaidia sana wao kujiajiri katika maeneo mbalimbali. Kwenye banda la VETA tuna mambo mengi tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa Waziri ametembelea maeneo machache tu kwa sababu ya muda, hakuwa na muda wa kutosha na kwa kuzingatia kwamba alikuwa anatembelea mabanda mengine. Lakini kimsingi VETA tuna mambo mengi kwenye banda letu. Tunaonesha program, tunatoa elimu kuhusu program mbalimbali za mafunzo yakiwemo yanayohusiana na kilimo. Kwa mfano, mafunzo ya zana za kilimo yanayotolewa kwenye vyuo vyetu mbalimbali ikiwemo Mpanda, Arusha, Kihonda, Dakawa na Manyara. Lakini pia tuna ubunifu wa wanafunzi na walimu wetu. Kuna ubunifu wa aina mbalimbali ambao unagusa kilimo, unagusa ufugaji, unagusa masuala ya ufugaji samaki, ufugaji nyuki, ufugaji wa mifugo mingine. Na bado pia tunaonesha huduma, tunatoa huduma mbalimbali. Kwa mfano, kuna huduma ya ufundi wa simu za mkononi, tuna huduma ya urembo inatolewa moja kwa moja, tuna huduma ya vinywaji na chakula. Kwa hiyo licha ya kupata kujifunza kuhusu fursa mbalimbali za mafunzo na ubunifu mbalimbali, kuna huduma ambazo tunazitoa moja kwa moja kwenye banda letu. Kwa hiyo wananchi wakija wategemee kupata mambo mengi, kujifunza mambo mengi na kupata fursa mbalimbali ikiwemo za ubunifu na huduma tunazozitoa.